Kuna kitu hapa, muujiza mtume.
Nini kimetokea? Ndio.
Dada hapa alikuwa hajiwezi kabisa, ameletwa na mama yake, alikuwa hawezi kutembea.
Ameletwa hawezi kutembea.
Ndiyo mtume, mama yake ndo alikuwa anamshikilia.
Mama yake.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Kilichotokea baada tu ya maombi, mtoto kanyanyuka anakimbia na mama hana habari ya uponyaji.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Mtoto amenyanyuka hana habari mama.
Ndiyo mtume, hana habari.
Mama hana habari. Njoo, njoo, njoo hapa. Mama, mwanao alikuwa hawezi kutembea peke yake.
Alikuwa hawezi.
Njoo, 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 panda.
Asante Mungu.
Unamshukuru Mungu.
Asante Mungu.
Umetoka wapi?
Sinza.
Sinza. Umemleta unamshikilia.
Alikuwa hawezi, vitu vinamshika. Asante Baba.
Mshikilie ulivyokuwa unamshikilia. Mama, niangalie hapa. Ulikuwa unamshikiliaje mtoto wako? Mwambie alikuwa amshikilia alikuwa unamshika. Ulikuwa unamshikaje wakati unamleta?
Tumemleta na gari,
Kumshusha umemshushaje?
tumembeba kutoka kule mpaka ndio.
Ulimbeba. Sasa nini kimetokea saa hizi?
Miujiza ya Mungu. Asante Mungu, asante kwa baraka zako.
Njoo binti. Nani amekuponya?
Yesu.
Tembea. Anakimbia. Amekuja amebebwa.
She came here carried.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu ni mfalme.
Jesus is the King.
Mama, mama. Kwa nini unalia? Kwa nini unalia?
Nashukuru. Asante Mungu, asante Mungu, asante kwa baraka zako.
Unamshukuru Mungu.
Asante Mungu.
Iwe nuru na kwako pia. Binti, simama hapo. Nyosha mkono wako juu. Yesu Kristo amekuponya kwa utukufu wake Mungu. Na iwe nuru. Mpe kiti pale, amepona.
Kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Muujiza mtume.
Aha.
Mama huyu kwa muda wa mwaka mzima alikuwa na uvimbe kutoka Simiyu. Anasema alikuwa anaugusa uvimbe wake kabisa.
Mwaka mzima. Ndio.
Lakini mara baada ya maombi anatazama uvimbe hakuna mtume.
Mama, tafuta uvimbe.
Haupo, nimepona na mguu ulikuwa unawaka moto sasa hivi tu.
Ulikuwa unawaka moto.
Mguu nilikuwa nikimwagia maji hapo.
Unaumwagia unawaka moto.
Na tumbo nilikuwa na uvimbe hapa.
Tafuta uvimbe mama.
Haupo, nimepona.
Kabisa.
Haupo.
Umekutesa kwa muda gani?
Kwa mwaka mzima nimetoka Meatu Simiyu.
Umetoka Meatu. Tafuta sasa.
Haupo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi, njoo.
Lakini pia mtume, mama huyu hapa kwa muda wa miaka 20 alikuwa na uvimbe kutoka Kagera.
Miaka 20.
Ndio anasema amekuja hapa alikuwa anautafuta, lakini pia alikuwa na maumivu. Uvimbe alikuwa anaugusa, lakini mara baada ya maombi anatafuta, anasema hakuna uvimbe tena.
Ndio. Mama, tafuta uvimbe.
Hakuna uvimbe.
Tafuta vizuri.
Hakuna uvimbe, kwa nimevimba hapa
Kabisa. Ulikuwa umevimba.
Sana.
Nani amekuponya?
Nilikuwa sili chakula, nikila chakula na vimba sana.
Sasa hivi
Hakuna uvimbe.
umetoka wapi?
Nimetoka Kagera Kyerwa.
Pigia Yesu makofi, njoo.
Apostle, kuna kitu kimetokea.
Nini kimetokea pale?
Muujiza mtume. Binti huyu anasema alifika hapa akiwa amebanwa na kifua.
Amebanwa na kifua.
Amebanwa na kifua na miguu ilikuwa imevimba sana.
Ndio.
Tatizo hili limemsumbua kwa muda wa mwaka mmoja.
Alikuwa anashindwa kufanya nini?
Alikuwa hawezi kuwema na alikuwa hatembei vizuri, miguu imejaa sana.
Ndio.
Sasa hizi mara baada ya maombi miguu ile yote imenywea na kifua kimeachia.
Mama, fanya hivi, fanya. Ulikuwa huwezi kufanya hivi.
Yaani miguu imevimba nikiwa hapa, lakini kifua kimeanza kunibana toka mwaka jana.
Tafuta sasa.
Kimeacha ni chepesi.
Miguu sasa.
Miguu imenywea.
Njoo. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Sikiliza.
Listen.
Cheki mwili wako.
Check your body.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Do what you're unable to do.
Tayari Yesu amekufungua.
Already Jesus have delivered you.
Wewe ulikuwa huwezi kusimama kule nyuma, simama, anza kutembea.
You couldn't stand, stand, begin to walk.
Fanya vile ulikuwa huwezi kufanya.
Do what you're unable to do.
Muujiza umetendeka.
Miracle have taken place.
Nyosha mikono juu. Panda jina la Baba. Umefurahi?
Tunamzuia kura. Tunamzuia kura, tunataka tumuue. Tunataka tumuue kabisa.
Kwa nini umuue?
Tunataka tumuue.
Kwa nini?
Anaenda kura. Anaenda kura. Huyu mwanamke asile. Ana akili nyingi. Anazaa watoto wenye akili. Anazaa watoto wenye akili. Kwa nini?
Ndio kosa lake.
Mnataka asizae watoto wenye akili.
Pesa zaidi ya miaka 20. Kaka mwanamke kana akili. Nyota inapanda, inapanda, inapanda kila siku. Wewe.
Mnataka asile.
Hatutaki ale.
Kwa nini?
Asile. Asile chakula tunakula sisi. Chakula tunakula sisi. Tunakula sisi chakula.
Sasa mmechelewa. Na leo mmehukumiwa nyinyi. Moja, mbili,
Chakula tunakula sisi. Tunakula sisi chakula. Chakula chake tunakula.
tatu. Mmehukumiwa. Waliokuwa nakula maisha yako ninawahukumu popote walipo.
Those who were eating your life, I judge them wherever they are.
Kwa jina
Hallelujah. In the name of Jesus.